Baada ya Joseph Guede kufunga magoli yake ya kwanza akiwa na Young Africans, mchambuzi wa soka la Tanzania Hans Rafael anasema kabla ya yote mpira wa miguu unachezwa kichwani. Mpira wa miguu ni confidence. Kama kichwani hauko sawa, sahau kuhusu mafanikio. Mshambuliaji yoyote anahitaji malaika wa amani na malaika mwenyewe ni magoli. Kama hafungi ni rahisi kupoteza confidence. Kama mlivyozoea na mlivyosema, Joseph Guede anahitaji goli moja ili kufungua magoli mengine. Goli moja ni goli, halijaishe na halijalishi ni la dhidi ya nani, lakini we call it push to start. Na hatimaye Joseph Guede amepata magoli ambayo ni muhimu kwake na ni muhimu kwa Young Africans pia kuelekea kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad, mechi ambayo itakuwa ni ya Jumamosi tarehe 24 katika uwanja Benjamin Mkapa. Wanakwenda kukutana na Young Africans ambao wamepata fitness level nzuri kwenye michezo ya ligi kuu, lakini pia mchezo huu wa leo siku ya Jumanne basi ni mchezo ambao ni muhimu sana kwa Young Africa. Wanakwenda kucheza na timu ambayo imetoka kuitoa roho Al Ahly ya Misri, wametoka kupambana na kuvuja jasho jingi, lakini wanakwenda kucheza na timu ambayo inahitaji alama tatu muhimu kwenye ardhi ya nyumbani. Kumbuka kwamba Young Africa walipasuka goli 3-0 kule ugenini. Sasa hii inakwenda kuwa ni mechi ya kisasi, lakini pia inakwenda kuwa ni mechi ambayo Joseph Guede anakwenda kuonesha ni kwa nini Young Africa walisafiri mpaka Ivory Coast kuchukua saini ya nyota huyu baada ya leo kufunga magoli yake, magoli ambayo sasa anarejesha malaika wa amani, ile confidence ya kuzoea kufunga. Baada ya kufunga goli la kwanza alirejea goli la pili akafunga. Inaonyesha sasa ni kwa namna gani atakuwa ni mchezaji hatari kwenye kikosi cha Young Africa. Kama ataendelea kuaminiwa na kocha Miguel Gamondi, basi atawapa matumaini zaidi, kwa maana ni mchezaji ambaye ana linki mpaka na viungo, anashuka chini kuchukua mali, lakini pia ni mchezaji ambaye yuko vizuri one against one, lakini pia ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo Joseph Guede magoli amefungua akaunti mpya na sasa kazi ni moja tu, ni kupachika kile ambacho amekianzisha dhidi ya Polisi Tanzania.